Ni kwamba maandalizi ya mazishi ya watu watano wa familia moja waliofariki katika ajali mbaya barabarani eneo la Engwata Voi yanaendelea eneo la Itumbe katika kaunti ya Kisii. Ronald Bundi na mkewe Veronica Bundi pamoja na mabinti zao watatu waliaga dunia siku ya Krismasi tarehe 25 wakielekea Kisii kwa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Na hii leo ibada ya wafu imefanywa katika kanisa lao la St Francis of Assisi huko Nyali, Mombasa, na mwanahabari wetu Fatma Bugu alikuwepo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ilikuwa hali ya huzuni hapa St. Francis of Assisi Catholic Parish eneo la Nyali, Mombasa, ambako jamaa na marafiki walijumuika kuipa mkono wa buriani familia ya Ronald Bundi. Ronald Bundi Mauncho pamoja na familia yake walipoteza maisha yao katika ajali ya barabarani siku ya Krismasi walipokuwa wakielekea Kisii. Ni ajali iliyochukua maisha ya mkewe Veronica Bundi na wanawe watatu Marion Moraa Bundi, Natalia Kemunto Bundi na Claire Kwamboka Bundi, huku vijana wawili wakiponea chupuchupu. Vijana wawili walionusurika wamekuwa wakipokea matibabu katika hospitali ya Makadara, ila waliletwa hapa kuwaaga wazazi na dada zao waliofariki. Walikuwa na wakati mgumu wa kuvumilia uchungu wa kufiwa na jamaa nzima, hali iliyopelekea wao kurudishwa katika hospitali ya Makadara kuendelea kupokea matibabu.
Jipeni moyo, na kama ninavyosema, what do we learn from this? Just be ready. We have done what we can do as a community. We leave the rest to God.
Kwa hakika ni kovu zito waliloachiwa katika umri wao mdogo na ni kumbukumbu ambayo haitokuwa katika kaburi la sahau. Kulingana na familia, Ronald alihudumu kama mhandisi na atakumbukwa kwa sifa kedekede.
You can often see from the photo or the photos that made. They are photos that radiate love, kindness, love for one another, and love for their church.
The tribute from Ronald's mother. My son, Ronald, my daughter, Veronica, my Wajukuu, Marion, Natalia, and Claire, goodbye for now. It may take me time to overcome your departure, but with God's help, I shall live on. I will forever cherish the sweet moments we shared.
When we reported this morning and saw her empty desk, everyone cried in pain. The best gift we can give to the Bundis is our prayer for their departed souls and the two boys still hospitalized. We are forever going to miss you, Natalia.
Miili yao ambayo imekuwa ikihifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Jocham itasafirishwa kesho kuzikwa eneo la Nyakegonge, kaunti ya Kisii siku ya Ijumaa. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.